Mawe mpaka nife, lakini leo lazima nikutane na Yesu, lazima nishike tu pindo la vazi la Yesu. Najua nikishika lile pindo nitapokea uzima. Hakika aliamini hivyo, haikujalisha, akajipenyeza. Biblia inatuambia, waimbaji wasema akajipenyeza, akajipenyeza, akapita kwa watu, akakaribia kwa Yesu, akamkamata. Na alipomkamata tu, kwa sababu aliamini moyoni mwake, nikifanya hivi nitapokea ukombozi. Pale pale alipona. Nataka nikwambie ndugu yangu, yapo mambo mengi yaliyokusonga mbele yako, yapo mengi yaliyokuzuia, unaona hamna mlango, lakini wewe endelea, endelea. Kujipenyeza kwako ni kwamba hata kama mwili umechoka, lakini ni siku ambayo Bwana anakuhitaji hemani mwake. Njoo kwa Bwana, mwambie hata iweje, nitakwenda tu. Kichwa kinagonga, kichwa nyamaza, lazima niende kwa Baba, lazima nikasikie Baba anasemaje, haijalishi mazingira anasemaje, mwangalie Mungu tu, utamuona. Sema amina. Ase, Yesu mzuri. Juzi tulikuwa na wiki iliyopita nilipanda na watoto wangu mlimani. Mlima kwa mara ya kwanza tukauzindua huo mlima. Mrefu kweli, kupanda tulitumia nusu saa. Juu kabisa kajo. Juu kabisa, afu kipindi cha masika mwenyewe. Sasa tumepanda kule. Ni muda wa saa 8 wingu likatanda la hatari. Mvua ikashuka. Kama hapa tulipo nyuma tu hapo ikashuka mvua, zikapiga radi mbili ambazo zinasema yani hapa mnafariki dunia, kwa hiyo inabidi mshuke bila kuangalia mazingira. Hey! Hapa tukasema hapa hatoki mtu. Kaambia wanangu, hapa tutulie. Ikashuka, ikashuka, nikamwambia Mungu, sasa kama hivi Yesu mwenyewe ulipanda na wanafunzi wako mlimani. Sasa ulipopanda kule walitamani wajenge kibanda, si ndio? Sasa hebu leo na mimi naomba ufanye kitu hapa. Hawa vijana wajifunze kitu, wajue anathaminiwa sana, kama alivyosema Yesu, yoyote yule atakayenitumikia. Tushaanza Biblia zingine, unatamani tutaficha wapi? Maana mko juu ya mawe, mtaangalia wapi? Hapa open tu. Hey, I see. Nikachanga ta ta, alafu ikatawanyika. Yaani ikawa napiga kama hapo barabarani. Mvua ya hatari hapa, mvua ya hatari. Huku tumezingirwa, radi zinapiga, alafu hapa katikati shwari kuu. Sema amin. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza. Mungu kabisa anaweza. Kijana yule tuposhuka kwenye maombi mlimani, mke wake usiku anaandaa matandiko. Yule mke wake akang'atwa na nge mwenye mayai, kama unaelewa nge yale yenye mayai. Likamtandika akasema, sasa anashuhudia kijana anasema, kawaida ya mke wangu aking'atwa na nge, siku hiyo najua ni mkesha. Yaani siku hiyo ni mkesha halali mtu. Sasa alipong'atwa tu nikasema, Mungu, nataka nikuone yale matendo makuu yatenda kule, nataka na hapa niyaone. Akamshika mke wake mkono. Alipomwita Mungu, ile sumu iliishia pale pale. Mke wake akaanza kupiga stori za kawaida. Sasa akaanza, mke wangu, ina maana mkono wa uume, akasema niko swali Mungu afanya. I say Mungu anaweza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la Yesu asifiwe sana. Ni jambo lipi la kumshinda Mungu? Kipi unafikiri kwako kinaweza kuwa mzigo au kama kizuizi cha wewe kutokupokea muujiza wako? Kipi ambacho kinaweza kuwa kwazo kwako usipate haki yako mbele za Mungu? Sikiliza, msogelee Mungu tu. Zakayo pamoja na ufupi alikuwa nao, pamoja na utajiri alikuwa nao, kajamaa kafupi, sifa ndo zake zilikuwa, lakini mtu mmoja mkubwa katika mji wa Yeriko. Lakini aliposikia habari za Yesu akasema, leo sitakubali, leo sitakubali mpaka kieleweke. Huyu Yesu lazima leo nimuone tu. Ase kaka jitahidi kazecha watu, kaluke kaluke, kamuone Yesu. Vyote ni vikwazo, vyote ni vikwazo vya kukuzuia wewe usitaki kuiona baraka yako. Nataka nikwambie hivi, amini, inawezekana. Kaka jipa moyo, kaka kimbia, kaza nitapiga mbio mbele, kakapiga mbio mbele, kakapanda kwenye mkuyu. Jamani, mtu shoti si mnamuelewa? Shoti ana mikono mirefu, shoti ana mikono, alafu sifa nyingi, alikuwa ni boss kitambi. Hivi mtu mwenye kitambi kwenye mkuyu, alafu sifa ya mkuyu mnauelewa mkuyu? Si kwa mkuyu wa kawaida, si nini. Akisema alipanda juu ya mti. Sasa inazungumza mkuyu kabisa. Inasema juu ya mkuyu. Jamani, mkuyu mnauelewa? Unateleza, sifa ya mkuyu unateleza kweli.
Jamaa kale kazee sasa ile shida sikalikumpatiaje? Mpaka kule kwenye tawi kakalala kamsubiri Yesu kwa sababu atapita kwa njia hii. Haleluya. Hapo ndipo unawapenda wale unipendao na wale unitafuta kwa bidii. Hiyo ni bidii. Zakayo akachukua bidii, akachukua bidii. Haikujalisha, hakuangalia ubosi wake, hakuangalia cheo chake, hakuangalia wadhifa alikuwa nao. Alitaka kumuona Yesu, haikujalisha mazingira. Ndugu yangu, nataka nikwambie, ukitaka kumuona Mungu usijitazame jinsi ulivyo, usitazame mazingira, usitazame heshima ulionayo. Wakati ugaragara garagara tu, kama ni kulia lia, kama ni kupiga kelele piga kelele mbele za Bwana ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Kuna wengine hapa wanajifanya wastaarabu niko mbele za Mungu, kuabudu wenyewe, mwema, mwema, mwema. Hivi wewe huyo Roho wa Mungu atakugusa saa ngapi? Utanena kwa lugha lini wewe? Hiyo nguvu kwako itakukamata saa ngapi? Unajifanya mstaarabu, hujui hayo mavazi umevaa kwa sababu ya dhambi. Unalegeza suti unafikiri ni utakatifu. Eti unafikiri hiyo nguo unavaa kwa sababu utakatifu? Sisi hatukuumbiwa nguo. Sema amina. Tuliumbiwa nguo. Jamani, tuliumbwa na nguo. Sasa unafikiri nguo zilikuja baada ya nini? Dhambi. Hey, dhambi. Tulikuwa tumevaa full suit, inaitwa full suit. Yaani full suit ile ilikuwa ina shida. Leo mpaka ndoa zinavunjika kwa sababu ya haya tokanayo na dhambi. Ndoa zinavunjika, mtu asiponunuliwa si shida. Oh, mwenzangu, oh mwenzangu, mwenzako nini? Dhambi hii tu. Mungu atusaidie sana. Dhambi hii. Lakini unajua mfahamu mtoto mdogo. Mtoto mdogo hata akitembea hivi, wewe ndio utajua yuko uchi. Yeye mwenzako anajua yani yuko full suit. Wewe mvalisha tu kiatu hapo, akitembea njiani mvalisha na katai chake, anajua kapiga full suit. Nini? Ndivyo ufahamu uliokuwa tuliokuwa nao. Sasa leo hiyo hamna. Wewe tayari nini? Dhambi. Basi nafikiri kwamba ndio umefika, kwamba ndio utakatifu. Mwema, mwema, mwema. Yaani mtu kote ase. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri. Nikwambie mfano mwingine. Mfalme yule wa Ninawi alipoambiwa habari za mauti juu ya taifa lake, alitoka kwenye kiti cha enzi, akavua yale mavazi ya kifalme, akavaa magunia, akaketi majivuni, akagaragara kutubu mbele za Mungu, akalia. Kwa kulia huko Bwana akamsikia, akamsamehe. Sema amina. Mji ukakombolewa. Kama kuiamini imani hii tulionayo ya Yesu Kristo, Wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako, wewe ni mtu wa hatari sana. Mtu yoyote aliyekuwa na Yesu popote anaishi. Hata kama umesema jamani mji huu haishi mtu, nataka nikwambie wewe uliye na Yesu popote unaishi, madam tu kweli Yesu unaye wa kweli. Pale nyumbani nilipo kulikuwa kuna wanguu mpaka sasa wapo wanguu, watu wa Tanga, wazee wa kuanga, washirikini na wengine wengi, wakanena mambo mabaya sana nilipofika, mambo mengi ya vitisho vya hatari. Kuna usiku mmoja nakumbuka nilikuwa nimetoka kidogo, ilitokea shida, mama kaugua pale, mke wangu anasema yani asesi haikuona, nitaka nitolewe chini ya mlango. Unajua kupitishwa chini pale kwenye kile chini, mlango umefunga akipitishwa pale chini yake, ataka penyeshwe, ndio kurupuka kwanza kukemea sana. Na kipindi hicho alipitia shida sana, lakini Mungu huyu ni Mungu mwaminifu. Sema amen. Tulimuona Mungu akitushindia kwa viwango vingine, mpaka hivi leo wamenyamaza kimya. Walitupa wiki, wakatupa mwaka, wakatupa, yani ifika mahali leo ni kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ya Mungu inasonga mbele. Sema amina. Haleluya, haleluya. Inawezekana. Lakini kitu kingine tutamalizia, anasema ulitende neno. Baada ya kulitii, ulifikia sasa ulitendee neno kazi, ulifanyie kazi, uliishi neno hilo. Na pointi ya mwisho wa tano anasema na uishi katika hilo neno la Mungu. Na hiyo ndio njia ya watakatifu. Na hiyo ndio imani yetu ya kweli. Hakuna mtu aliyezaliwa na imani ya kweli kama hii tulionayo leo. Imani ya kumwamini huyu Yesu. Imani zingine zote zinadanganya, na imani hizo ni zile zisizomkiri Yesu. Aliye na Yesu yuko salama. Wewe uko salama mpendwa. Usibabaike. Usikubali utoke kwenye laini ya Mungu. Usikubali kirahisi, wala usife moyo katika hilo. Nataka nikwambie, usiwaze juu ya hilo, maana Mungu wako anakuwazia yaliyo mema. Anasema simameni tu leo. Musa anawaambia simameni tu leo mkauone wokovu wa Bwana. Simama juu. Simameni tu leo mkauone wokovu wa Bwana. Unadhani ni lipi kwako ambalo umeona ni zito sana? Imefika mahali unatamani ufikie level fulani, unatamani ufike mahali fulani, unatamani ufikie mahali fulani. Kuna vitu vinasimama mbele yako vinakukwamisha. Nataka nikwambie kwamba Yesu anaweza. Yesu anabariki. Yesu ni mwaminifu kabisa kabisa. Amini tu ndugu yangu. Kosa mambo yote duniani, huyu Yesu usije kumwacha. Kosa elimu, kosa mali, kosa chochote kile cha duniani, lakini Yesu usije kukubali kumpoteza. Na hicho ndilo shetani anachoangalia sana, kwamba kupotezea imani ya kweli ulionayo. Hujapotea, hujapotea, hujapotea kamwe. Na hilo jaribu mbele za Mungu sio kitu. Na hiyo shida na mlima unaoona mbele yako sio kitu, sio kitu. Nataka nikwambie, mahali ulipokusudia kufika utafika. Amini tu leo, Bwana atakwenda kufanya. Wewe unasema naamini, nina imani leo nitavuka, maana Bwana amesema niamini, na ndio imani ya kweli. Hiyo hiyo nayo ni imani ya kweli. Wewe unasema naamini kabisa, nahitaji Bwana nitie nguvu kwenye safari hii ya kwenda mbinguni. Njoo mbele tuombe na wewe. Unatamani, unatamani na kiu yako ni hiyo tu. Nataka nikwambie, amini tu. Ilifika mahali umekata tamaa kabisa. Yamkini unatamani ufike sehemu fulani. Kuna wengine wanatamani kuolewa, miaka mingi wameshakaa hapa, wamechoka. Sasa natamani ifike mahali apate mwenzake. Na shetani amefika mahali anakukatisha tamaa. Anakuletea vitisho. Anakuambia utazeekea, ni bora uchepuke. Nataka nikwambie, hachepuki mtu hapa.
Yesu tuliye naye tunamwamini na ana uwezo wa kufanya njia. Hiyo ni milima tu, hiyo ni bahari tu, hiyo ni vumbi tu. Bwana anakwenda kuiyeyusha sasa, anakwenda kuyeyusha. Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Bwana anauliza, unaona nini? Unaona kushindwa? Unaona kuanguka? Unaona kusimama? Unaona ushindi? Au unaona nini? Au unaona kufa? Au unaona uzima? Mwamini Yesu tu. Anakwenda kufanya kitu kikubwa hapa. Amini, baada ya maombi haya Bwana anakwenda kufanya kitu. Hebu sema yanawezekana yote. Haleluya. Fuatisha maneno haya. Kuna wakati ulifika mahali ukakata tamaa. Na Mungu anasema nawachukia wale watu wanaosita. Wasita, usita. Bwana anawachukia. Nataka nikwambie hivi, huu ndio mwisho wa jaribu lako. Na huu ndio mwisho wa msiba ulionao. Na huu ndio mwisho kabisa, mwisho kabisa. Leo Bwana anakwenda kuanza ukurasa mpya wa maisha juu yako. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako takatifu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umesema na moyo wangu. Umesema na moyo wangu leo. Baba, ninatubu. Ninatubu kwa yote niliyokosea. Nilikata tamaa. Nilikata tamaa. Nikakuwazia vibaya. Lakini leo hii umenitia moyo. Umesema nami. Ninanyenyekea kwako. Unisamehe. Futa kabisa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu Baba kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi hii. Asante Yesu kwa kunisafisha na kunipokea na kunifanya kuwa salama. Twende tuombe. Baba, karibu tuombe. Mtakatifu mwenye mamlaka, Muumba mbingu na nchi, kutana na kijana huyu ujuaye maisha yake, ujuaye anapotoka anapoingia, ujuaye moyo wa kupenda wewe ndani yake. Nikemee ile roho inayomfuatilia, toka kwa jina la Yesu. Toka roho kata tamaa, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Natangaza maisha mapya sasa. Mtetezi, mfalme mwenye mamlaka yote, wewe ni Mungu. Unamjua dada huyu kuliko vile navyofikiri. Hebu kutana naye, kutana naye Bwana. Roho Mtakatifu, kutana naye, kutana naye, kutana naye kwa jina la Yesu. Kutana na mahitaji yake, kutana na kiu yake na shauku yake, kutana naye. Zile roho zinazozuia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Jidhihirishe kwake sasa, jifunue kwake, jifunue kwa jina la Yesu. Pokea. Tangu leo ninaharibu utawala wa giza, maonezi, mashaka, hofu ya adui, naipiga kwa jina la Yesu. Toka